Lakini zaidi ni kwamba sheria hii sio sheria ndogo ya mapato, ni sheria ndogo ya udhibiti wa sumu kuvu. Kwa hiyo hata katika kuitekeleza hatuendi kwa lengo kuu la kwenda kukusanya hizi faini, isipokuwa tutataka tu elimu iendelee kutolewa, tuone wananchi wetu wanaitikia vyema katika hizi farming practices, yani kwa maana ya hizi kanuni bora za kilimo ambazo kiuhalisia kwenye ulimwengu tulionao sasa hivi huwezi ukazalisha nafaka zako ukaziacha shambani na hizi mvua ambazo hazieleweki zikanyeshewa zikaanza kuweka rangi ya njano, kijani, rangi ya kijivu ama ugoro na punje zisizoeleweka, ukazipaki pamoja na punje zilizo nzima ukazisafirisha kwa maana ya kwenda kwenye eneo lolote ama kwenye mpaka wa nchi zikapita, zitaonekana zina kiwango cha sumu kuvu na zitatakiwa kuteketezwa. Sasa tusipoweka udhibiti kule shambani na kwenye maeneo ya kuhifadhia, athari itakuwa ni kwamba mazao yetu hayatakidhi vigezo vya kutolewa nje ya eneo la wilaya yetu, na yatakapobainika kwamba yana sumu kuvu ni kwamba yatateketezwa. Hutaruhusiwa kurudi na shehena yako urudi nayo ukawauzie watu wengine ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawatafahamu kwamba yana sumu kuvu. Kwa hivyo athari zitaendelea kuonekana kwa sababu usipodhibiti shambani au kwenye maghala, mahindi au yale mazao yatakataliwa kutumika kwenye maeneo ambayo wao wamejiwekea taratibu. Na niombe tu waheshimiwa, kwa sababu tuna lengo la kuongeza tija na halmashauri yetu ni mzalishaji hodari, ndio maana tumeletewa huu mradi wa sumu kuvu. Niwaombe tu nyenzo hii itatusaidia.
Mwaka jana tumshukuru sana Rais Samia, mahindi yetu, atanisaidia DC, mahindi yetu yalikwama mpakani, mpaka wa Sirari, karibu mipaka yote mahindi yetu yalizuiwa kwa sababu ya sumu kuvu.
Yana sumu.
Ni hili hili ila hii nani lugha hii ya sumu kuvu hatuijui, lakini ndio hiyo ilianzia kipindi kile. Yalikuwa yanapimwa mahindi yetu yanaonekana yana uvundo. Serikali ya Kenya ikapiga marufuku mahindi yetu. Ilikuwa ni crisis, na rais ikabidi aingilie. Marais walienda wakakutana pale mpakani, wakazungumza mpaka wakaelewana, ikaruhusiwa hiyo. Yale mabaya yakawa yanapimwa yanarudishwa. Nafikiri wataalamu mtanisaidia. Sasa hii kitu ambayo halmashauri tumeileta hapa ni kitu muhimu sana, lakini jiulize hivi, katika Tanzania tuna wilaya ngapi?
180 84.
Tuna wilaya 184. Among 184 ni wilaya 20 tu ndio zimeselektiwa Tanzania nzima, na katika wilaya 20 Itilima imo.
Wajumbe ambao wametangulia, ile faini kwa atakayekiuka shilingi 20,000 hadi 50,000. Isipokuwa tu nilikuwa naomba kwamba kwanza elimu endelee kutolewa kwa hawa wakulima hawa au wananchi kwa ujumla, kwa sababu tukianza tu sheria bila kuwaelimisha, elimu bado ni haijasambaa sana. Tuanze na hilo la elimu, endelee kuelimika, halmashauri ihusike na sisi madiwani tuhusike sana sana katika kuelimisha hawa wananchi, ili tusikimbie tu masuala ya faini. Lengo letu ni kwamba watu waelewe wafanye nini, baadaye sasa faini inaweza ikaendelea.
Kidogo tutoe elimu kwa wananchi, lakini pia elimu imetolewa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, makosa yapo tu na ili mwanadamu aweze kujirekebisha lazima mtungie sheria. Sikumbuki kwamba ni kitabu gani, Kumbukumbu la Torati, wakati Musa anapewa amri na Mungu kwamba akazifanyie kazi na wanadamu wapelekewe, lakini mpaka leo watu wanazini, wanaua, wanafanya mambo yao tu yote wanavyoona. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikumbuka kwenye mpango wa Revamp tuletewa sheria hapa ya mita 60 watu wasishughulike. Tulilia mno wanasiasa, lakini ilipita. Na kwa kuwa mwanasiasa huwezi kumtenganisha na mtaalamu, mbona nalo limepita na watu wakaendelea kulima tu. Iko haja ya kuonekana kwamba tuende mbele kidogo kwa kuangalia, lakini sheria hii ukiangalia yote yameumbwa, lakini mwishoni mkurugenzi akapewa mamlaka, atakuwa anachuja, anaangalia, na sheria hizi ndogo ndogo ni za kwetu, ni za halmashauri, namna gani kuonyesha watu wetu tunawaelekeza, tunawalinda, kwa sababu sisi tunaishi na nani? Na watu.
Twendeni na wakati tukawaelimishe watu. Sio leo tunasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu janga ni dogo. Kesho ikitokea hapa wamekufa watu 100 wilaya Itilima
Na hatuna sheria.
na hatuna sheria, wote tutaonekana tufai, lakini wote tutaanza kulaumiana, tutaanza kuambia ni yule pale si ndo alitetea isiwepo, Ile pale sinatetea tu, afu baadaye mnasema nyinyi si ndo wakuu, mkurugenzi na mkuu wa wilaya si ndo wakuu wa serikali, kwa nini msingetuongoza? Mwisho inakuwa hivyo. Kwa hiyo jamani, mtaji wa kwanza wa kila binadamu ni afya.